So tuko pia na Joel Master, anaitwa Juma. Joel Master. Joel Master bana amefunga kuhusiana na soko la comedy na kwa nini hakuna tuzo za comedy sasa hivi wakati kuna makomedian na wanafanya vizuri. Lakini pia ameweka wazi kwamba kwa sasa hivi yeye pesa ndogo ndogo hata zimpi chenga. Yaani yeye sijui kula kubadilisha msosi anazo, lakini mpaka mwaka huu uishe, ikifika kwenye mwezi fulani hivi wa 10 atakuwa amefikia hata 70% ya mafanikio. Nikamuuliza sasa ndio utakuwa comedian wa kwanza mwenye hela? Unataka kujua jibu lake? Yes, hii hapa. Hivi kwa nini Joel hakuna tuzo za macomedian? Kwa nini?
Hakuna tuzo za macomedian. Zipo mbona zina, lakini maybe
Hawazipi kipaumbele kama tuzo za muziki labda maybe.
ni kwa sababu maybe ya kwa sababu ndo industry ambayo inakuwa kwa kasi. Kwa kama ni industry ambayo inakuwa kwa kasi, hauwezi tu vu, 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 imeshafika hapo, ina tuzo zake zenyewe, lakini ndio tuko kwenye kujenga. Kwa hiyo mimi naamini very soon, kwa sababu comedian sasa hivi kama unaangalia comedy imekuwa kubwa sana, imekuwa na nguvu maybe kuliko hata mziki au kitu chochote. Kwa maana yake naamini ndani ya miaka 3 au miaka 5 au miwili mbele utaona kuna comedy inapewa value ya namna yake hiyo. Yes.
Hivi sorry, stand up comedy na hii comedy ya kawaida kabisa, ipi ina pesa?
Naweza nikasema stand up comedy. Kwa nini? Kwa sababu unajua comedy ya kawaida inamaanisha nini?
Yaani kwa mfano kama TikTok hivi watu wanachekesha, yeah.
Okay, zile hela yake ni ya matangazo, sponsorship nini hizo endorsement na nini, lakini stand up comedy mimi kwa mfano mimi show yangu moja nafanya kwa milioni 10. Umenielewa?
Milioni?
Milioni 10.
Hapo umeitwa.
Nimeitwa. Kwa sababu haya utajuza wewe milioni 10 kwa kitu gani? Mimi nafanya show yangu mwenyewe, nafanya show yangu Mlimani City mwenyewe. Maana yake ile show ya Mlimani City maandalizi yake tu inazidi bajeti ambayo ya malipo ambayo unanipa mimi pale. Faida yake ambayo naipata ni mara 10 au mara 5 ya hiyo hela ambayo unataka kunipa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nikisema labda nimefanya labda show 5, hiyo ni shilingi ngapi? Milioni 50. Umenielewa? Tofauti na Instagram lazima ni posti sana. Ushasoma. Labda endorsement inakuja, unaambiwa bana utaposti posti 3 utapewa milioni 5 labda. Ushanielewa? Ndani ya mwezi mzima. Haya umepata endorsement moja. Ushanielewa? Kwa hiyo naweza kusema stand up comedy kwangu mimi, sijui kwa wenzangu. Nasikia watu wanaongea ni katika vitu ambavyo havilipi ni stand up comedy. Jamani, stand up. Kwa wao mimi naweza kusema sijui, lakini kwa binafsi kama Joel Master naweza kusema mimi kwangu stand up comedy inanilipa sana, na ndio maana naweza kuandaa show yangu. Kama ingekuwa inilipi maana yake ningefanya tu show ya kwanza ndio yeah. Lakini kwa nini nafanya tena show ya pili?
Macomedian ambao wanaandaa show zao wenyewe na wanapiga hela.
Mungu ni mwema.
Lakini pia nimeona hata Ndaro mbona kama kanda au ile ilikuwa social. Oh, okay, nimeshajijibu.
Nadhani umejijibu. Yes.
Okay, sasa hivi Joel Master una date na nani? Kwa sababu tumeona macomedian kama sasa hivi mnaamshamsha, Ndaro kuna Tunda, Joel Master ndo hatukuoni. Kwa tunaona tuko na Luludiva unacheza naye au ndo Luludiva?
Bana, mimi kiukweli mahusiano sio kitu ambacho ni kipaumbele kwangu. Nachoamini mimi kwangu ni kazi kwanza ambayo itanifanya hata hayo mahusiano yenyewe nitakuwa si nikwambieje, yani nitakuwa comfortable, yani unajua hata kama msichana kwa mfano tuseme lazima formula ya watu wajinga wanasema kwamba tafuta demu star mfanye nini muondoke, au sio? Lakini kama hauna hela bro, au dada yangu hapa, hey, hayo mahusiano ni watakuchola tu.
Ulishai kuacha kisa una hela?
Ndio. Na ndio kimenifanya nipambane sana. Na sio tu kuacha kwamba sina hela afu hujaambiwa. Nimeambiwa kabisa Juma na kuacha kwa sababu hauna hela. Yule dada mimi simchukii, lakini namheshimu kwa sababu alipa spirit ya kupambana sana. Huu mwaka wa kuforce na lazima kwa mimi namshukuru Mungu kwa 50% mpaka sasa hivi naweza nikawa nimetimiza vitu ambavyo nilikuwa nimeviplan kwenye mwaka huu. 50% nimeweza kuvitimiza. Kwa maana yake hapa sasa hivi ni mwezi wa 9. Kwa huenda mpaka mwezi wa 12 nitakuwa nimefikisha hata kwa nini inaitwa plani za mwaka huu, nikawa nimefikisha hata at least 70, 80 hapo, ambao mimi kwangu naona kwa mwezi wa 9 huu mpaka kufika mwezi wa 12 naweza kaa kwenye hiyo 50 ambayo nimefikisha nikaongezea na 30% au 20 ikawa 70, zikawa ibaki 30.
Mwezi wa 9. Wewe ndo basi tutakuweka kwenye miongoni mwa comedian matajiri sasa ukifikisha hizo 90, kwa sababu sasa hivi una maisha mazuri eh?
Wewe madeni wewe. Maisha mazuri maana yake ni nini?
Salumu wewe.
Ndinga kali, una nyumba, unaishi pazuri. Mimi kwako nishafika, unajua.
Maisha mazuri, mimi maisha mazuri nayoamini, mafanikio ni kujuana na wewe.